Jengo hili ni matokeo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni mkataba kati ya serikali iliyopo madarakani na wananchi, ambapo wakati wa kampeni kuna mambo muhimu yaliweza kuzungumzwa kwamba serikali katika miaka 5 itaweza kusababisha uwepo wa ukuaji wa sekta ya usafiri wa anga Tanzania. Kwa hiyo tumeona mashirika ya ndege, shirika la Air Tanzania limeweza kuongezewa idadi ya ndege. Tumeona pia kwa upande wa mamlaka ya viwanja vya ndege kuna uboreshaji wa miundombinu na sasa ndiyo chimbuko hili la jengo la tatu la abiria. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba jengo hili linatokana na upembuzi yakinifu ambao unaonyesha kwamba litaweza kupokea idadi ya abiria milioni 6 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani linaweza kutoa fursa mbalimbali ndani ya jengo, nje ya jengo, lakini pia hata upande wa ambako ndege zinaruka. Kwa hiyo mwisho wa siku tunategemea kuona mapato yakiongezeka, lakini pamoja na hayo kuona ajira zikiongezeka na mambo mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana. Na uweza kusema kwamba mfumo au muundo wa jengo hili ni kwa ajili ya ndege za kimataifa tu. Hapa hakutokuwa na ndege za ndani ya nchi. Ndege ya ndani ya nchi zile ambazo zina abiria chini ya 18 zitabaki katika jengo la kwanza la abiria, Terminal 1. Lakini zile ambazo zina abiria 18 mpaka 72 zitapewa eneo katika jengo la abiria namba 2, kwa maana Terminal 2. Na zile ambazo zina abiria wa safari za kimataifa zitakuwa zinatokea katika jengo hili la Terminal 3. Kwa hiyo muundo wake hauingiliani na muundo wa uendeshaji wa shughuli za ndege wa Terminal 1 na Terminal 2. Isipokuwa ndege ya Terminal 3 inaweza pia ikatumia Terminal 2 kwa sababu ya miundo mbinu iliyopo yakiwemo madaraja, lakini pia hata ndege hiyo hiyo kama ina safari za ndani na nje, kama ndege za shirika ndege la Tanzania inaweza ikaoperate ikatumika kwa safari ya ndani, lakini vile vile inaweza ikasafiri kwenda safari ya nje baada ya kutoka safari yake. Kwa hiyo hiyo ni uamuzi wa waendeshaji ambao tunawatambua na tumewapa nafasi katika haya. Uwanja huu una yafuatayo. Nikianzia upande ambako kuna maeneo ya kuruka ndege. Kwanza una ongezeko la eneo la kuegesha ndege. Lakini pili, una njia ambazo zinaunganisha na ile njia kuu ya kuruka. Lakini tatu, pia kuna mifumo ya mabomba ya kunyweshea mafuta ndege. Kwa hiyo hiyo itasaidia msukumo wa mafuta mengi na yauzike mengi, na hivyo pia kuweza kuleta pato kwa taifa. Lakini sehemu nyingine ambayo ni kitu muhimu ni kwamba kuna mifumo ya usalama ambayo imesimikwa katika lile eneo. Na hii mifumo ya usalama haihitaji sana uwezo wa binadamu kuwepo, bali inahitaji zaidi kuratibiwa na kikundi cha watu wachache kuliko kama ilivyokuwa awali katika jengo la pili la abiria. Lakini nikija katika hili eneo la ndani, unaweza kuona kwanza kuna idadi kubwa ya hizi ngazi ambazo zinapanda ziko 14, Terminal 2 ziko 2 tu. Unaweza ukaona hapa kingine ni kwamba kuna majenereta ambayo yanaweza kuhakikisha umeme unapatikana kwa wakati wote, yapo 7 yenye uzito wa kutoa, yenye uzito uwezo wa kutoa umeme mwingi na wa kutosha, lakini Terminal 2 yako mawili. Unaweza pia ukaona hapa pia tuko karibu kabisa na kituo maalum kwa ajili ya kutoa kituo cha umeme kimefungwa hapa ambacho kinahakikisha umeme unapatikana kwa wakati wote. Tuna sehemu ya maegesho ya magari zaidi ya 2000, yale maeneo zaidi ya 2075. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaweza kupokea magari mengi na magari hayo hayo pia yakawa yanaingiza kipato. Tuna maeneo ambayo yana kiwanja chenye ni kikubwa, yanatoa fursa kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo wafanyabiashara wa sekta binafsi wanaruhusiwa kuingia ndani kwa utaratibu unaoeleweka, kupewa maeneo kwa ajili ya kufanya biashara zao. Kwa hiyo hii ni tofauti ya idadi. Kwa upande wa hapa wapo wafanyabiashara wengi na wenye mitaji mikubwa wenye uwezo wa kufanya biashara hizo. Wakati Terminal 1 shughuli zilikuwa zinafanywa na watu wengi lakini ni ndogo ndogo.
Na wakati mwingine huwezi ukaona thamani ya biashara au thamani ya kiwanja katika hiyo. Lakini kikubwa pia ni kwamba taswira ya kiwanja imeweza kuwa kubwa ukilinganisha na taswira ya kiwanja cha daraja jengo la pili la abiria. Takwimu zinaonyesha au tafiti zinaonyesha uwanja umekuwa ukilalamikiwa sana kwa sababu ya uchakavu wa miundombinu. Sasa jengo hili ni jipya, kwa hiyo linaweza kuleta tija katika uendeshaji na litaleta pia tija katika taswira. Hatutegemei kupata malalamiko yaliyo mengi. Lakini sehemu ya tatu ni fursa ambazo zinajitokeza nje ya jengo hili la tatu la abiria. Tayari tumewasilisha hazina pamoja na wizarani, wizara ya mambo ya uchukuzi, mipango miradi ya ubia ambayo itaweza kusimama karibia ya barabara na jengo. Na hii ni miradi ya hoteli yenye uwezo wa kubeba watu 250, lakini vile vile ni miradi ya maduka makubwa ya biashara ambayo yataweza kuhudumia wakazi wa nje na wakazi wa ndani. Lakini vile vile tunatambua serikali iko katika mipango ya kuunganisha miundombinu, mwendo kasi kuweza kuunganishwa na kiwanja cha ndege na hivyo kuwa ni sehemu ya usafiri wa karibu. Mradi wa reli ya mwendo kasi pia na wenyewe uko karibu na hapa. Kwa hiyo tunaona kiwanja na eneo vinapata thamani kubwa na hivyo kuweza kuingiza mapato makubwa kushinda ilivyokuwa katika kiwanja cha jengo la pili la abiria.